Kwako Wema, tunajua kuna mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni, ila napenda nikuulize kwa sababu ni mara ya pili inaona kupitia akaunti yako ya Snapchat umekuwa unapenda sana kushare majibu ya afya yako. Why are you doing that?
Yani kwamba
Umekuwa unapenda sana kushare kuhusiana na vipimo vya afya yako, HIV by the way.
oh, unajua kwa nini nafanya hivyo?
Yes.
Kwa sababu mi mtaani mi nimeungua, you know?
Unamaanisha nini?
Yani mtaani, yani watu wanavyojua ni kwamba Wema kaungua. Kwa hiyo waga nikifanya hivyo I feel good as a person pia, kwa sababu hiyo kitu nakutana nayo sana and inanikera kwa sababu it's like watu wamenishanipima. Kwa hiyo naona bora waga sometimes hata niki post maybe nimejipima au nimefanya nini, maybe inaweza ika turn heads, lakini I can't try to prove everybody wrong, kwa sababu unaweza ukafanya hivyo, lakini at the end of the day mtu anaweza pia akasema kwamba majibu sio yake, sijui unanielewa. Lakini it makes me feel good as a person kwamba ah, okay, at least nime nini, it doesn't matter, lakini mimi tu it makes me feel good as a person. Kwa hiyo waga napenda kufanya hivyo kwa sababu mimi waga inanifanya at least na feel good. Waache waendelee kufikiria hivyo, it's okay, siwezi kumstop mtu kufikiria anachotaka kufikiria, lakini nikipost huwa kidogo napata relief kwa sababu naambiwa sana hivyo, so yani hivyo yani.
Okay.
Kiukweli wakati iko IGTV watu wengi walikuwa wanalalamika kwa sababu not everybody has handle ya Instagram na sio kila mtu anaweza akapata bundle akafanya nini, lakini once unaongelea kisumbusi ama king'amuzi inakuwa ni ipo nyumbani, so una uhakika wa kila mtu kumfikia, so it's a very good privilege kwetu sisi, na pia tunashukuru sana Star Times kutupa fursa ya kuweza kuleta kazi zetu, so natumai itapendwa. Leo mmeweza kuona kidogo episode ya kwanza, so as we go on, leo ilikuwa ni kama introduction ya kila character na kila kitu, so tunapozidi kuendelea ndo watu watazidi kupata story na kuelewa zaidi, so I hope watu wataipenda.
Kabla sijaenda kwa Lulu Diva kwako, najua uko nataka unifahamu uko busy kiasi gani, kwa sababu tayari kuna women, kuna Kalma, kuna vitu vingine vingi unafanya. How busy you are?
I try. I try. I have to. And lazima ni balance muda wangu. Lazima nijue na muda wa hichi na muda wa hichi. Yani kila kitu lazima kiwe kina muda wake. Na sio hivyo tu kwa sababu kutakuwa kuna series nyingine zaidi. So the more series, the more busy, the more work, the more busy. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anataka kukaa tu nyumbani kuhangaika, kuang'ang'a macho, right?
Yeah.
So being busy is nice.
Okay, Wema. Wema, tutashare na sisi experience kidogo kuhusiana na improvement ya Lulu Diva kwenye women. By the way, pia alikuwa anafanya Bongo Flava, ameamua sasa hivi kwenye movies na vitu kama hivyo. Uwezo wake unauonaje?
Lulu is multi-talented. Anaimba na anaigiza pia, kwa sababu hayuko tu kwenye women, yuko pia kwenye Jua Kali.
Jua Kali.
Yeah, so she's multi-talented. Mina, I think it's a good thing for her. Anazidi kupanua nini, kupanua wigo wake.
Wigo.
So yeah.
Kwako Lulu, how do you feel? Kwa sababu unaweza kusema series imewakutanisha nyinyi, maisha yenu ni kama mapacha hivi, right? Wewe na Wema, sio?
Yeah.
How do you feel?